Changamoto ya kwanza inasema ni uwepo wa utitiri wa mamlaka za udhibiti ambazo hutoza kodi na tozo zisizo rafiki na zinazojirudia kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi na biashara ambazo ni mzigo mkubwa kwa mfanyabiashara. Changamoto ya pili ni mzigo wa service levy kwa wafanyabiashara kutozwa asilimia 0.3 katika mauzo ya ghafi bado imekuwa ni kilio kwa wengi. Tunapendekeza tozo hii angalau kuanzia asilimia 0.1. Changamoto ya tatu ni tozo za ushuru mkubwa wa usafirishaji wa mazao ya samaki nje ya nchi, export royalty, kuwa juu sana ukilinganisha na nchi jirani za Kenya na Uganda.
Rudia hiyo.
Tozo za ushuru mkubwa wa usafirishaji wa mazao ya samaki nje ya nchi, export royalty, kuwa juu sana ikilinganishwa na nchi jirani za Kenya na Uganda. Nne, uwepo wa ushuru wa kodi kubwa kwenye malighafi zinazoingizwa kutoka nje kwa ajili ya uzalishaji wa nyavu za uvuvi na uwepo wa shida ya upatikanaji wa msamaha wa kodi kwa malighafi hizo. Tano, wazabuni na wakandarasi kutolipwa kwa wakati na serikali na kusababishiwa faini kutoka TRA. Namba sita, mamlaka za serikali kuu na mitaa kufanya kazi zinazofanana na kutoza kodi na ushuru ambao unafanana. Mfano, mamlaka hizo ni NEMC na ofisi za afya na OSHA. Saba, uwepo wa kero ya medical examination kwa watumishi kufanywa na mamlaka mbili za serikali kati ya OSHA na halmashauri ya eneo husika. Nane, gharama kubwa za taa za sola kwa ajili ya uvuvi wa dagaa ambazo huuzwa kati ya shilingi 400,000 hadi 700,000, hivyo wavuvi wengi kutokuwa na uwezo wa kununua hizo taa na kutafuta njia mbadala ya upatikanaji wa taa hizo, hivyo kutumia taa za betri ambazo hupelekea uchafuzi wa mazingira.
Baada ya kikao cha leo, sisi upande wa serikali, yaliyowasilishwa na mwenyekiti na yaliyoongelewa na mtu mmoja mmoja, tutatengenezea kumbukumbu zake vizuri. Ndo kikao hiki, hoja gani ziliongelewa, kero gani ziliongelewa, na mimi kama mkuu wa mkoa ndani ya serikali nitapeleka waraka huo kwa kila taasisi iliyoguswa ili wakafanyie kazi kwa maandishi na wawe na maandishi ya nini kilichoongelewa. Kwa hiyo hilo nataka kuhakikishia hivyo. Lakini lingine ni kwamba baada ya kuwasikiliza nimegundua kwamba kikao hiki cha mkoa kinapaswa kupunguziwa majukumu au kero. Mengi yaliyoongelewa yako katika ngazi za wilaya na halmashauri na kwa maana ya manispaa na jiji. Kwa hiyo naagiza kikao kama hiki kabla hatujaenda Christmas, kila mkuu wa wilaya awe mwenyekiti wa kikao hicho na kamati yake ya usalama na wataalamu na wakuu wa taasisi wote katika halmashauri hizo. Mkae muwasikilize huko, na yote watakayosema ya Sengerema yatafanana na Sengerema na mengine hapa jiji yatakuwa ya jiji. Kila halmashauri Mkae na muunganiko wa wafanyabiashara na mwaliko kama huu katika maeneo yenu, na mkuu wa wilaya awe mwenyekiti wa kikao hiko, na mtoe nafasi ya serikali kusikiliza tu kama hapa ambapo tumesikiliza, na wakuu wa idara na taasisi walioko katika ngazi husika katika halmashauri ama wilaya wapate nafasi ya kutoa ufafanuzi. Mimi nasema tukiacha manunguniko yaendelee kukua kidogo kidogo, tatizo linakuwa. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa mkoa nimeliona hilo, na ndio maana niliamua kuwa na kutana na makundi mbalimbali na kusikiliza kero. Kwa hiyo baada ya kusikiliza kero za wananchi, sasa twende kwenye makundi, ikiwemo hili ambalo sisi wote tunatarajia kwamba kodi ina mchango mkubwa sana wa maendeleo na serikali kufanya kazi zake. Kwa hiyo tukafanye kabla ya kwenda Christmas, kila mkuu wa wilaya awe amefanya kazi hiyo, na nipate muhtasari kama ambao tutakuwa na muhtasari huu wa leo sisi hapa, kila aliyeongea hoja gani ni upate na usainiwe na mkuu wa wilaya, ili nithibitishe kwamba kikao cha kuwasikiliza wafanyabiashara kimefanyika katika wilaya hiyo. Kama nilivyosema, kero zote mlizosema hapa, sisi tutalitengenezea bango kitita vizuri, nani muhusika na majibu yake na utekelezaji wake. La tatu, nimesikiliza changamoto ya daladala na bajaji. Huu ni uzembe, ni uzembe, ni watu kupindisha sheria. Sheria zipo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Nyamagana, Ilemela, nendeni mkakutane na hawa watu wa daladala, bajaji, LATRA. Nataka operation ifanyike ya kusimamia sheria. Hakuna kuogopa, kila kitu kiko wazi. Shida yetu sisi ni kwamba wewe hutaki lawama. Sasa umepewa mamlaka haya kufanya nini? Yaani umeambiwa usimamie sheria. Hizi kazi za ukuu wa mkoa, ukuu wa wilaya ni kazi ngumu, kwa sababu moja, unatakiwa uhakikishe usalama, lakini la pili usimamie sheria. Sasa unaposimamia sheria, ndio maana utagombana tu na watu wasiotaka kutekeleza sheria. Kwa hiyo usisubiri ukapigiwa makofi, ukachekewa, ukashangiliwa. Kwa hiyo lazima ujitoe kusimamia sheria. Ndo tofauti ya hii kazi. Ukitaka ucheke, ufurahiwe, maana yake usitekeleze sheria. Sasa utakuwa utoshi. Kwa hiyo mtu wa LATRA kama utaki lawama, maana yake hiyo nafasi utoshi, na wewe unataka kwenda kutuletea matatizo katika jiji letu la Mwanza. Yale yanayotokea Arusha mara kwa mara ni haya haya. Kwa hiyo na sisi tusije tukawa kama watu wa Arusha, sijui leo daladala wamegoma, leo sijui bajaji nao wamegoma, leo sijui kuna kitu gani. Hapana. Kwanza mkutane kwa pamoja na muweke utaratibu wa kufanya operation na kusimamia sheria bila kumwogopa mtu yoyote. Na lile lililopendekezwa na RTO, DC, mkurugenzi, mtaliona kwa busara kama linaweza likafanyika, na waachia nyie wenyewe katika wilaya yenu ya Nyamagana. La nne, watendaji wa serikali tubadilike. Narudia, watendaji wa serikali tubadilike. Kwanza, kazi ya serikali, na Mheshimiwa Rais anahubiri na jitihada za serikali zinaonekana kwamba walipa kodi ni wadau wa maendeleo. Kwa hiyo tusiwachukulie mtu kufanya biashara ikawa yani kuamua kufanya biashara wewe umeamua jambo la dhambi. Unatakiwa kwanza umpongeze mtu kuamua Kuanzisha biashara. Nikiwauliza wafanyabiashara jana, wenzenu niliwauliza, hivi kuna mtu hapa aliwahi kushauriwa na TRA aanzishe biashara? Kuna mtu aliwahi kushauriwa na halmashauri aanzishe biashara? Ni mtu wenyewe unakaa wewe na familia yako, una riski, unachukua mkopo, unafanya. Mtu wa halmashauri atakuona pale unapoomba leseni tu, na TRA akiona unafanya biashara ndio anakuja kukuambia bwana, unatakiwa kulipa kodi. Kwa hiyo lazima wafanyabiashara tuwe fair kwanza kwa uthubutu wao kuamua kufanya biashara, na kufanya biashara isichukuliwe kama mtu huyu ni muongo, mtu muongo anataka kulipa kukwepa kodi. Hapana, alipe kodi kwa mujibu wa sheria, lakini pia tuwe na lugha nzuri ya kudai kodi, tuwe na lugha nzuri ya kuwatia moyo watu wafanye biashara kabisa. Kwa hiyo sisi wote miradi, serikali inaweka bajeti ya fedha za miradi mbalimbali, lakini chanzo kikubwa ni kodi, makusanyo. Ni makusanyo. Kwa hiyo tukiua biashara, makusanyo yatapungua. Ukifunga biashara, kodi atashindwa kulipa, makusanyo yatapungua, ajira zitapotea. Kwa hiyo mimi nataka niseme tuendelee kutengeneza mahusiano mazuri bila kuvunja au kukiuka sheria zilizopo, lakini tunapaswa kwa kweli sio kuwakatisha tamaa kwa kauli zetu, kwa namna ambavyo baadhi ya watu wachache, maafisa wachache anakuambia mimi nimeshaamua. Hapana. Swala la service levy, maelekezo yangu kwa wakurugenzi, hawa hawawezi kuamua peke yao, lazima warudi kwenye halmashauri zao. Mmepewa pendekezo, hebu ulizeni halmashauri zingine ambazo zimeweza kufanya tofauti na hiki kilichopo, mjifunze huko ili muweze kufanya maamuzi vizuri. Kila halmashauri mkae na muunganiko wa wafanyabiashara na mwaliko kama huu katika maeneo yenu, na mkuu wa wilaya awe mwenyekiti wa kikao hiko, na mtoe nafasi ya serikali kusikiliza tu kama hapa ambapo tumesikiliza, na wakuu wa idara na taasisi walioko katika ngazi husika katika halmashauri ama wilaya wapate nafasi ya kutoa ufafanuzi. Mimi nasema tukiacha manunguniko yaendelee kukua kidogo kidogo, tatizo linakuwa.